Moja ya kabila ambalo linadumisha mila na desturi nchini Tanzania ni Wamasai. Wamasai wana mila mbalimbali ikiwemo kucheza na fimbo, kuruka, lakini pia kuchunga mifugo. Stori inaweza isiyo kwa hizo mila zao ambazo nimekutajia, bali ni kwa huyu kijana mwenye asili ya kizungu ambaye anaonekana kuzoea baadhi ya vitendo vinavyofanywa na wenzake. Nisiongee sana, tazama umaridadi wa huyu kijana, namna anavyocheza na kufanya vitendo vinavyofanywa na watu wenye asili ya Kimasai. Lakini pia akapata nafasi ya kuzungumza na mwandishi wetu Imelda Mtema kupitia Global TV Online.
Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online? Nipo Kigamboni Maweni. Nimekuja kwenye familia moja. Watu wengi wanapenda kusema amazing, ina vitu vingi vya kujifunza, vya kujifurahisha. Nimekuja kwa mtoto mmoja anaitwa Oscar. Unataka kumjua Oscar ni nani? Anafanya nini? Karibu tuungane pamoja. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Global TV, nimekuja kwenye family amazing, ina vitu vingi. Nipo hapa pembeni yangu na kijana atajitambulisha mwenyewe, mtoto mwenye kipaji cha ajabu. Ni vitu vingi vingi sana anafanya mtoto huyu. Sasa kwa vile anajua kuongea Kiswahili vizuri, anajua kujielezea vizuri, usiondoke upate mambo mazuri. Ujambo Oscar?
Jambo.
Oscar, wewe nataka nijue kabisa ni Mtanzania, umezaliwa Tanzania au ni Masai? Nataka kufahamu hilo.
Mi nimezaliwa Sweden, alafu baadaye bado mdogo nimekuja huku.
Ulikuja huku una nani?
Nimekuja huku na mama na mdogo wangu.
Sasa imekuwaje Oscar mpaka sasa, maana umeweza kuvaa uhusika kabisa wa kabila la Kimasai? Nini ambacho kimekufanya mpaka umependa maana kuna makabila mengi sana hapa nchini kwetu. Nini kimekufanya wewe ukaamua kuchagua kuvaa uhusika wa kabila hilo la Kimasai?
Hata sijui. Nilipenda tu hivyo ushanga zao na hivyo. Baadaye imekuwa hivyo tu.
Uliwezaje kumwambia? Kwa sababu mama ni sio raia wa hapa, mama ni raia wa Sweden. Uliwezaje kumshawishi mama ili aweze kukubaliana na wewe kuvaa mavazi hayo? Maana najua angetamani kukuvalisha suruali, viatu, ukapendeza, kaenda sehemu ukionekana nadhifu.
Nilikuwa navaa nguo kawaida afu huyu babangu alikuwa mlinzi hapa, afu baadaye walikuwa pamoja pale nimezaliwa mimi.
Kwa hiyo
Nimekuwa Masai. Nilikuwa navaa nguo kawaida kama wewe tu, lakini
Oscar, katika kuchunga ng'ombe, na najua umeshaenda porini zaidi, au hujakutana na wanyama wakali, simba hivi au nani, na wakakuletea shida?
sijawahi kukutana nao, lakini wakija siku moja nitawachinja wote. Nitawaua wote.
Una uwezo wa kuua simba?
Ndio. Sina zote hizi.
Kwa hiyo kwenye hilo wewe halikubabaishi.
Eh.
Sasa kwa upande wa vyakula, unapendelea vyakula gani?
Napenda nyama ya mbuzi.
Kwa siku au kwa wiki unakula nyama ya mbuzi mara ngapi?
Kama niko huku sili sana, lakini kama niko kule, kwa sababu sijui kwa nini huku sio tamu, kule ndio tamu.
Kwa hiyo ya hapa Dar es Salaam sio tamu, lakini ya Dumila ni tamu.
Ndio.
Unahisi ni kwa nini au bado hujajua?
Bado sijajua.
Na leo je, mama akiamua sasa akwambie Oscar nenda Dumila ukaishi, yeye ataendelea kuwa hapa, uko tayari?
Niko tayari, naenda sasa hivi tu.
Naenda sasa hivi.
Nini ambacho umejifunza au umekiona ni tofauti ulivyokuwa Sweden na ukaja Tanzania ukachukua maadili, kila kitu cha Kimasai, umeona tofauti ipi?
Tofauti tu ni yani yote kila kitu. Yani heshima ni tofauti, kila kitu ni tofauti.
Ukizungumzia heshima una maana gani?
Na kama Sweden, sisi Ulaya kule, kama unasalimia mtu kama wewe unamwambia mambo. Sasa huko unasalimia vizuri shikamoo. Au
Kwa hiyo kule unaona hakuna heshima, mambo na kila mtu anaendelea na shughuli zake.
Hamna heshima.
Kwa hiyo kitu ambacho kimekuvutia sana zaidi hapa nchini Tanzania, hata kwa kabila ambao umechagua ni ambalo la baba yako, kuamua kulifata ni kutokana na heshima pia? Au kuna kitu kingine zaidi kimekuvutia zaidi kuwa Masai, Masai boy?
Kila kitu, yani silio kila kitu tu. Yani kila kitu Masai nafaa, napenda tu.
Au unapenda ujasiri wao? Wewe ni jasiri sasa kama Masai?
Ndio.
Unaweza ukaeleza ujasiri gani ambao umeshakutana nao toka uvae uamue kubadilika na kuwa ile kabila Masai kabisa?
Ni sijakuelewa hapa.
Yaani ukiwa Masai unatakiwa ujasiri, brave, yani uwe shupavu. Sasa kwa wewe umekutana na ujasiri gani ukuonyesha sasa wewe ni Masai kamili na ukapambana na huo ujasiri mpaka ukashinda?
Sijui. Bado sijakuelewa.
Wamasai mara nyingi, kabila ya Kimasai watu wake wanakuwa na ushujaa. Sasa kwa upande wako wewe umefanya ushujaa gani ukaonekana ukajiona mwenyewe kwamba mimi kwa kweli ni shujaa? Ni nini ambacho ulishawahi kukifanya?
Nimewahi kupiga mtu ana miaka 20. Sababu nimefundishwa na Wamasai fimbo. Fimbo ndio najua uliko zote. Kwa hiyo najiamini.
Kwa hiyo fimbo unatembea na kila ukitembea unatembea na hiyo fimbo.
Yani sijui kwa nini. Nikiacha fimbo hapa, alafu mimi nikaondoka natetemeka.
Kwa hiyo lazima utakapoenda popote unaenda na fimbo yako.
Ndio.
Kwa hiyo ushujaa uliofanya ni kumpiga huyo mkaka wa miaka 20 na kitu kingine?
Nimepiga nyama, wanyama kama nyoka na nani hizo naruka ruka porini. Naitwaje?
Wapi, ni swala ni nini?
Swala.
Na ukawaua.
Alikuwa anasumbua ng'ombe. Nimemuua na rungu.
Mtazamaji wa Global TV, bado tuko na Oscar na bado atakuja wazazi wake watatuelezea vizuri. Oscar mnamwona amependeza, na mavazi haya nani anaenda kununulia? Ni mama ambaye ni Msweden au ni baba ambaye unaishi naye ambaye naye ni Mmasai? Ni nani anafanya hiyo kazi?
Mimi tu mwenyewe, yani kuna mamama kule nyumbani wanatengeneza hizi vitu na mkono. Kwa hiyo unawapa hera na unawapa hera ya hizi ushanga hizi. Alafu wanatengeneza.
Kwa hiyo kumbe mavazi haya unayoyavaa mpaka shanga, wewe ukienda Dumila ndio unaenda kutengeneza na unachagua mwenyewe.
Yani kama tuseme napigia leo, nasema nitengeneze hii. Ninasubiri wiki 3, naenda kule tayari.
Na nguo kama hizi unazo ngapi?
Nazo 5.
Katika wiki ambazo kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili ni unavaa Kimasai tu au kuna siku unabadilisha unaamua kuvaa kama kawaida?
Hamna, navaa Kimasai kila siku.
Haujawa na hamu nao kupendeza kuvaa suruali kama watoto wengine?
Hamna. Napenda hivi, ndio napendeza. Watu wengine wananiambia, sababu siku moja nimevaa nguo, yani sijaenda nayo nje lakini walikuwepo humu. Mimi nimevaa nguo kawaida, wanasema hujapendeza. Nimependeza hivyo.
Kwa hiyo ukaamua kama nimependeza bora na mimi niendelee kuvaa hivi hivi. Kazi yako unazifua, unazianika, And then unazivaa au unakuwa kwa hiyo ziko tano tu. Na hizo tano ndio hizo unazipiga kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi au unakuwa unarudia rudia?
Yani nguo moja nafaa, kesho nabadilisha. Afu hiyo nguo nimevaa jana nafua. Ndio hivyo naendelea.
Sasa kwa vile umeamua kuwa hivyo, hujawahi kumshauri naye mama ajaribu kuingia kwenye hii kabila ya Kimasai? Maana navyomuona mama yeye bado ni Mswedish, hajafikiria kuvaa na wala sijamuona akivaa Kimasai. Hujawahi kumshawishi na yeye?
Hamna, hataki, yani sijui kwa nini.
Sasa mama kama hataki, wewe hajakuletea ugumu wa kukatalia kufanya hivi?
Hamna. Hamna ugumu yoyote.
Na umesema ulikuja na mdogo wako. Mdogo wako vipi yeye? Naye anavaa kama hivi au yeye yuko kawaida?
Yuko kawaida lakini anajua Kimasai kidogo na Kiswahili na anajua, Kiingereza anajua.
Wewe Kimasai unakifahamu? Unaweza kuniongelesha Kimasai kidogo watu wakakisikia, japo sikijui, lakini unaweza ukakiongea.
Nikwambiaje?
Waambie kwamba watazamaji, wewe unaitwa Oscar, ni nani na umetokea wapi na unapenda nini?
Ngarna ina Oscar, emanyanye Morogoro Dumira kwambe.
Mambo hayo. Mtazamaji wa Global TV, usiondoke, bado yapo mengi. Oscar, unaongea Kiswahili vizuri sana. Labda ni nani alikufundisha Kiswahili?
Ilikuwa nasikia watu wanaongea kama ilikuwa kama nimesikia kama kawa, nasikiliza watu afu baadaye wakati najua Kiswahili nauliza hii maana yake nini, hii maana yake nini, ndio nimejifunza hivyo.
Wewe hakuna mtu yote ambaye alikwambia Oscar hichi ni kikombe, hichi ni nini nini, hakuna?
Hakuna.
Au ulikuwa na kundi la watoto wengi ambao wanaongea Kiswahili ukaweza kujifunza?
Nasikia watu tunatembea tembea nasikia watu.
Oscar, hapa Manyuki, Mwembe Nyuki umekuwa maarufu sana. Labda umaarufu huu ni kwa sababu hipi? Kwa sababu unavovaa hivyo Kimasai au ni nini ambacho kimefanya yani watu wengi ukiulizia wanajua hapa kwa Mzungu Masai?
Ndio sijui sasa, wanashangaa tu. Lakini mimi sishangai. Najisikia vizuri.
Lakini hujajua ni sababu gani ya kufanya watu wengi wamekujua au ni machachari mitaani?
Hamna, labda kwa sababu navaa hivi, alafu na rangi nyeupe sijui.
Mtazamaji wa Global TV, kwa sababu Oscar ana wazazi wake hapa, basi tutaita wazazi wake na wao wataweza kutuelezea kidogo kuhusiana na historia ya Oscar, ambaye Oscar kwa kweli ukipita mtaani kila mtu anamfahamu Oscar. Kila mtu anataja jina la Oscar na hauwezi ukapotea kama unataka kufika nyumbani kwao. Oscar, ni kitu gani ambacho unakipenda? Nini unachokipenda?
Napenda mpira.
Kwa hapa Tanzania ni unapenda timu gani?
Napenda Simba, John Bocco.
Unampenda mchezaji wake anaitwa?
John Bocco.
Kwa nini unampenda John Bocco?
Mrefu. Ana ukipiga juu anapiga kichwa vizuri.
Sasa kwa upande wa marafiki zako wa Sweden hujawakumbuka kweli?
Niwakumbuka, sinaongea nao kwenye simu.
Hawakwambii uende labda ukapata ushawishi wa kuondoka?
Hamna.
Na ulikuja hapa ukiwa na umri gani?
8.
Na sasa hivi una umri wa miaka mingapi?
13.
Miaka 13. Okay. Mtazamaji wa Global TV Online, sasa tunamleta baba yake Oscar, naye atatuelezea jinsi alivyomfundisha Oscar au ilikuwaje mpaka Oscar akaamua kabisa kujiingiza moja kwa moja kwenye kabila la Kimasai.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, Kupamba watu wengine kwa muonekano nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.